Uvumilivu na unyenyekevu. Tuwe wavumilivu. Somo la Injili tulilolisoma hapa tunaambiwa na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye. Mama Bikira Maria aliendelea kuendelea kukaa na mwanaye hata katika dakika za mwisho kabla ya kifo cha mwanaye. Mama Bikira Maria alikuwa pale chini ya msalaba. Alivumilia mateso yote. Alivumilia hata pale ambapo watu hawakumuelewa mwanaye. Mahali ambapo Yesu waliona amechanganyikiwa, wamkamate, wamfunge kamba, wamrudishe nyumbani. Bikira Maria aliyapokea yote akayaweka moyoni. Alivumilia. Vipi sisi waamini wa Kristo leo? Uvumilivu wetu uko wapi? Inawezekana kama nilivyosema katika tunu ile ya imani, inawezekana wengi wetu tumepoteza imani na matumaini kabisa, na hivyo uvumilivu wetu umekwisha, kwa sababu hatuelewi Mwenyezi Mungu anataka nini katika maisha yetu. Utasikia akina mama mahali fulani wanasema hili libaba siku hizi silielewi kabisa. Tena unatumia neno baya, libaba, si ndio? Mmeo unamwita libaba. Sema huyu hili libaba siku hizi silielewi kabisa. Mama naye, baba naye anasema huyu mama siku hizi simuelewi kabisa. Inawezekana ndo kipindi ambacho Mwenyezi Mungu anataka imani yako iongezeke zaidi, wewe umuelewe zaidi, na hata pale ambapo unashindwa kumuelewa ndo upige magoti uombe Mwenyezi Mungu akufungue akili uweze kumuelewa. Unaanza kumtangaza, huyu haeleweki siku hizi, huyu baba siku hizi haeleweki, amebadilika. Sasa nani alikwambia mtu anakaa habadiliki? Nani? Nani? Inawezekana unapita katika changamoto hizo, imani imeyumba hivyo, na hatimaye uvumilivu umepungua, na baada ya uvumilivu kupungua, unyenyekevu unaondoka.